Halo, kwa majina naitwa Mwalimu Jonathan, ni mwalimu wa somo la sayansi na leo ningependa kuendelea na wale wanafunzi wa darasa la saba. Ni mwalimu kutoka katika kampuni ya Edukea, kwa hiyo tuendelee kujifunza pamoja. Wewe mwanafunzi wa darasa la saba, la tano, la sita, la nne, katika somo la sayansi tutaendelea kuwa pamoja. Leo nikukaribishe wewe mwanafunzi wa darasa la saba katika mada yetu mpya ya mahitaji kuota kwa mbegu. Yapo mahitaji ya msingi ili mbegu iweze kuota, na pia tutaangalia mbegu inatokea wapi na mbegu inawezaje kukua au mbegu inawezaje kuota na kutengeneza mmea au mche. Kwa hiyo tunasema mbegu kutokana na ua au tunda, kwamba siku zote mbegu inakuwa katika ua fulani ambalo lile ua linakuwa, likishakuwa linaenda linatengeneza tunda, baadaye tunda, kwenye yale matunda ndani kunakuwa na mbegu. Mfano wa tunda ni kama chungwa, ndani ya chungwa kuna mbegu. Zile mbegu baadaye zinaenda zinakauka, zikishakauka baadaye unaweza ukazipanda, ukizipanda pia zinaanza kutoa au kuchepua mche au mti mdogo, au kwa jina lingine tunaita mche. Tunasema mimea hiyo huzaa mbegu nyingi zaidi. Tunasema hizi mbegu huota na kutoa mimea ambayo tunaita kama miche au miti midogo au mimea midogo. Tunasema mimea hiyo huzaa mbegu nyingi zaidi na kusababisha kuwa na mimea mingi. Kwa hiyo kupitia mbegu inapokuwa inazaa mmea au mbegu inapokuwa inakuwa ikatengeneza mche, ule mche bado unakuwa, ukishakuwa baadaye unaanza kuzalisha maua, maua baadaye yanakuwa matunda. Kwa hiyo yale matunda pia yanazalisha mimea mingine. Kwa hiyo tunasema mbegu huota na kutoa mimea, na hiyo mimea huzaa mbegu nyingi zaidi. Hivyo mbegu ni muhimu sana kwa kuongezeka kwa mimea. Kwa hiyo mmea hauwezi kutokea pasipokuwa na mbegu. Lakini pia saa zingine kuna mimea ambayo tunakuwa tunaipanda ambayo tunakuwa tunakata labda sehemu za mizizi tukapandikiza ardhini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mimea ambayo tunakuwa hatutumii mbegu ili iweze kukua, lakini mingi au mimea mingi inakuwa inatokana na mbegu au kukua au kuota kwa mbegu na kuwa mche, na baadaye ule mche unakuwa na kuwa mti mkubwa au kuwa mmea mkubwa. Baada ya hapo tuje moja kwa moja kwenye jambo la msingi, mahitaji muhimu katika uotaji wa mbegu. Kuna mahitaji ambayo ni ya umuhimu katika uotaji wa mbegu. Tunasema kuna vitu vikuu vitatu ambavyo vinakuwa vinahusika katika uotaji wa mbegu. Kwa hiyo vitu muhimu kwa uotaji wa mbegu ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza ni maji, cha pili hewa, cha tatu ni jotolidi. Kwa hiyo vitu vikuu vitatu au vitu vya msingi katika uotaji wa mbegu, kuna maji, kuna jotolidi, pia kuna hewa. Tunapozungumzia maji ni pindi unapokuwa unamwagilia au ule mmea au ile mbegu inakuwa inahitaji maji ili iendelee kupata rutuba chini na iweze kutengeneza mche. Lakini pia hewa inahitaji hewa ya oxygen wakati wa ukuaji wa ile mbegu ili kutengeneza mche. Lakini kwenye joto, mmea unakuwa unahitaji joto la katikati, sio joto jingi wala sio dogo. Tunaita lile joto la msawazo au joto la katikati ambalo sio kubwa sana wala sio dogo sana. Kwa hiyo vipo vitu vikuu vitatu au mahitaji makuu matatu ya msingi katika ukuaji wa mbegu. Baada ya hapo tuanze kuangalia kila aina au kila sehemu ya hitaji la ukuaji wa mbegu. Tukianza na maji, tunasema mbegu ina asilimia 10 hadi asilimia 20 ya maji yake. Kwa hiyo kwenye mbegu kunakuwa na asilimia 10 hadi asilimia 20 ya maji au ya element au molecule za maji katika mbegu. Lakini kadri mbegu inavyozidi kukauka ndivyo ambavyo uwezekano wa kuota unapokuwa mdogo. Kwa hiyo mbegu inavyozidi kukauka ndivyo uwezekano wa mbegu kuota unakuwa mdogo. Lakini mbegu ikiwa mbichi, manake uwezekano wa kuendelea kukua unakuwa mkubwa. Lakini mbegu inavyoongezeka kukauka, ile uwezekano wa ile mbegu kuota unakuwa ni mdogo. Mbegu inafyonza maji Na pia ganda la nje hulainika na kuruhusu mbegu kuota. Kwa hiyo mbegu inakuwa ina sehemu ambayo lipo kama ganda au lipo sehemu ambayo inakuwa inatenganisha kati ya sehemu za ndani za mbegu na sehemu ya nje. Kwa hiyo lile ganda inakuwa inatenganisha ile mbegu, au lile ganda inakuwa ina kazi ya kuzuia na kuzuia vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha ile mbegu kuharibika kama vile vidudu kutoka ardhini. Kwa hiyo kazi kubwa ya mbegu, saa zingine unapokuwa unatia maji unakuwa unalainisha lile ganda, na baadaye ganda likilainika linapenyeza au linaruhusu maji au mbegu ipate au mbegu zipate maji. Na hivyo baada ya hapo mbegu ikishapata maji au ikiingia maji inasababisha ile mbegu kuota na kuanza kuchipua kamche au mmea mdogo. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza au moja ya hitaji au moja ya sehemu za umuhimu au vitu vya umuhimu vinavyochangia kukua kwa mbegu ili kuchipua mmea au mche. Pili, tunaita jotolidi. Kitu cha pili cha umuhimu ni jotolidi, kwamba mmea ili iweze, mbegu ili iweze kukua au kuchipua ili kuleta mche au mmea mdogo inahitaji joto au jotolidi. Lakini pia tumesema ili joto liwe katika hali ya msawazo, lisiwe kubwa sana wala lisiwe dogo sana. Kwa hiyo tunasema kabla ya mbegu kuota na licha ya uwapo wa maji, lazima mbegu hiyo ipate jotolidi iweze kuota. Kwa hiyo mbegu inahitaji kupata unyevunyevu. Ule unyevunyevu ndio huo ambao tunasema kama ni maji, lakini baada ya hapo inahitaji kiwango cha joto ambacho ni cha katikati cha hali ya msawazo, kisiwe kikubwa sana wala kidogo sana. Ili mbegu yote inahitaji kuwa chini ya sentigredi 60 au Celsius 60. Kwa hiyo ili mbegu iweze kuota inahitaji jotolidi ambalo ni chini ya sentigredi 60 au Celsius 60. Basi sawa, tuendelee na sehemu au kitu kingine cha umuhimu katika uotaji wa mbegu ambayo ni hewa. Tunasema katika uotaji wa mbegu inakuwa inahitaji hewa ya oxygen ili mbegu iweze kuota. Kwa hiyo inahitaji hewa au ni kitu cha umuhimu sana ili mbegu iweze kuota na kutengeneza mche. Kwa hiyo inakuwa inahitaji hewa, na hiyo hewa ambayo tunaizungumzia ni hewa ya oxygen au hewa ya oxygen. Mbegu inapoanza kuota hukua haraka na hivyo huhitaji hewa kwa ajili ya upumuaji. Kwa hiyo hewa inakuwa inahitaji, kwa hiyo hii mbegu inakuwa inahitaji hewa kwa ajili ya upumuaji, kwamba ili mbegu yote inakuwa inahitaji hewa kwa ajili ya upumuaji ili mmea uweze kupata nishati ya kuwezesha kukua. Kwa hiyo inakuwa inahitaji hewa au mbegu inakuwa inahitaji hewa ili kuwezesha kupata nishati ya kuendeleza kukua kwa hiyo mbegu. Baada ya hapo tuje kwenye jaribio la kuotesha mbegu. Kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya au tukajaribu katika kuotesha mbegu. Jambo la kwanza, chukua glasi yenye maji, au jambo la kwanza chukua glasi tupu, baadaye utie maji. Ndio maana tumeunganisha tukasema chukua glasi yenye maji. Jambo la pili, chukua pamba weka ndani yake. Jambo la tatu, weka mbegu kwenye pamba. Kwa hiyo ukishachukua pamba ukaweka ndani ya glasi yenye maji, utachukua na mbegu utaziweka ndani yake, ndani ya pamba. Alafu baadaye glasi iache wazi ili ipate hewa nzuri ya oxygen na pia ili ipate jotolidi nzuri. Kwa hiyo tuende kwa pamoja hatua au tuzipangilie hatua kwa mfululizo au kwa mtiririko sahihi. Utachukua glasi ambayo ni tupu, utachukua maji utaweka. Baada hapo utachukua pamba utaweka, utachukua mbegu utaweka kwenye pamba, lakini mwishowe utaacha hiyo glasi wazi ili kusudi hewa ipite ndani ya hiyo glasi ili kuwezesha kukua kwa mbegu. Tuangalie mchoro huu hapa ambao umekuwa umeelezea. Kwa hiyo hapa tuna glasi yote hii Tukaweka maji, ikawa glasi yenye maji, tukachukua pamba hizi. Baada hapo tukachukua basi sawa, kama tulivyoelezea kuwa hii ni glasi, lakini tumetia maji, tumeweka pamba, lakini tuweka na mbegu. Kwa hiyo hii glasi tumeacha wazi, kwa hivyo hewa itakuwa inaingia hapa, lakini pia kuna unyevunyevu au maji hapo humu ndani. Kwa hiyo hii mbegu itaendelea kukua kwa sababu kuna mahitaji ya msingi, kwanza ni maji yapo au unyevunyevu, lakini pia kuna hewa ya oxygen itakuwa inapita hapa, lakini tatu, joto lidi pia tutakuwa tunaweka hii glass katika sehemu ambapo kuna joto au joto la kawaida, sio juu sana, sio chini sana, au joto ambalo liko chini ya centigrade 60. Mchoro wa mbegu inapotaka kuota mmea au mchoro, au tunasema mchoro wa mbegu inapoota kuwa mmea au mche. Kwa hiyo hapo tutaangalia mchoro wa mbegu inapoota mmea au mche. Mche ni mmea mdogo ulioota baada ya mbegu kukua. Kwa hiyo ukisema mche tunamaanisha ni ule mmea mdogo ambao umeota baada ya mbegu kukua. Mfano hizi ni sehemu za mche au mmea mdogo ambao umekua au ambao umeota baada ya mbegu kukua. Kuna sehemu ya kwanza mizizi ambayo inakuwa inachukua maji kutoka ardhini, lakini pia inakuwa inachukua chumvi chumvi na virutubisho kutoka ardhini na kupandisha juu ili kuwezesha huu mche uendelee kukua na kuwa mmea mkubwa. Lakini pia kuna shina, pia kuna majani ambapo panafanyika sehemu ya uchavushaji, panafanyika sehemu ya kutengenezea chakula, ile system au ule mfumo wa kutengeneza chakula katika huu mmea, katika hii majani. Lakini pia kwenye majani ndipo inakuwa kuna sehemu ambazo zinakuwa zinafanya upumuaji au mmea unakuwa unapumua. Lakini pia kuna tawi, sehemu ya tawi kama hivi ambavyo tumeonyeshwa. Kwa hiyo sehemu kuu ambayo inakuwa sawa. Tuendelee na sehemu yetu ya namna gani mbegu inapokuwa. Kwa hiyo tumesema kadri mbegu inapoota au kukua huongezeka kwa mizizi, jambo la kwanza. Pili, majani, na tatu, shina. Kwa hiyo kwa kadri mbegu inavyoota inaendelea kuongezeka au inakuwa inaongezeka au inaongeza vitu hivi. Cha kwanza, mizizi inakuwa inaongezeka. Pili, majani yanakuwa yanaongezeka, lakini pia shina nalo linaongezeka kwa ukubwa. Hivyo tunasema kwa hiyo katika hali hiyo chakula zaidi huhitajika. Maanake kama mbegu imekuwa baadaye ikatengeneza mche, au ile mbegu imekuwa baadaye mche ukatokea au mche ukazaliwa. Kwa hiyo ule mche unavyozidi kukua unakuwa unahitaji chakula zaidi ili uendeleze au ili uendelee kukua na kuwa mmea mkubwa. Tunasema chakula hicho hutoka ardhini kwa kusharabiwa na mizizi. Kwa hiyo chakula cha mmea au chakula cha mche baada ya mbegu kukua, kile chakula kinakuwa kinatoka kwenye ardhi kupitia chumvi, saa zingine kupitia majimaji au virutubisho ambavyo vinatoka ardhini na kuwezesha kwenda juu na kwenda sehemu zote za mmea au sehemu za mche, na kisha kuwezesha mmea kukua au ule mche kukua na kuwa mti au mmea mkubwa. Tunasema maji na chumvi iliyosharabiwa hupitishwa kwenye shina hadi kwenye majani. Kwa hiyo basi tuangalie mabadiliko katika uotaji wa mbegu. Tunasema mbegu inapopandwa huwa ina mabadiliko katika kuota hadi kufikia kuwa mmea. Kwa hiyo kunakuwa na mabadiliko ya uotaji wa ule mbegu kuanzia inapokuwa inakuwa hadi kufikia kwenye mmea. Kwanza tunasema hatua za mabadiliko. Cha kwanza, mbegu kavu, harage. Kwanza inakuwa mbegu kavu au inakuwa harage. Tunapochukua na tunapanda, maanake inakuwa ni kavu au mbegu kavu au inakuwa ni harage. Baada hapo, mbegu iliyowekwa kwenye sehemu yenye unyevu. Kwa hiyo baadaye ile mbegu tunaweka kwenye sehemu yenye unyevu kama maji au sehemu yoyote yenye unyevu.
Tatu, tunasema mbegu inaanza kuota. Kwa hiyo baada ya kuweka kwenye unyevu, mbegu inaanza kuota baada ya kupata unyevu au maji na joto ligi kwa mbali, lakini pia na hewa ambayo inawezesha mbegu kuota. Nne, mbegu iliyoota na mmea unaendelea kukua. Kwa hiyo baada ya hapo inatengeneza mche na ule mche unaendelea kukua. Mwishoni mmea unatokea. Kwa hiyo maana yake hatua ya kwanza ni hii, mbegu kavu au harage. Hatua ya pili, ile mbegu inaweka kwenye maji au sehemu yenye unyevu. Lakini jambo la tatu, mbegu inaanza kuota, baadaye mbegu inaota na kuwa mche. Lakini nne, mbegu iliyoota na mmea unakuwa na unaendelea kukua. Kwa baada ya kuwa mche, ule mche unaendelea kukua, baadaye ukikua unatengeneza mmea. Mmea maana yake unakuwa umekamilika na unakuwa una sehemu zake za mmea kama vile shina, majani, mizizi, lakini pia hata matawi na sehemu zingine za mmea. Baada ya hapo tuje tuangalie zoezi letu. Tumepewa zoezi hapa la kufanya. Kwa hiyo tutafanya zoezi au tutafanya maswali, na imani tuko pamoja na tutaendelea kujifunza na Edukea. Hakika somo letu ni zuri na mada yetu ni nzuri, tutaendelea kujifunza pamoja. Naitwa Mwalimu Jonathan, natokea katika kampuni ya Edukea. Tutaendelea kujifunza katika somo letu la sayansi kwa wanafunzi wa darasa la 7, la 6, la 5 na hata la 4. Swali letu la kwanza, mbegu hutokana na dash. Kwa utajibu. Swali letu la pili, taja mahitaji ya kuota kwa mbegu, utajibu. Lakini pia mbegu inahitaji joto, utajibu kweli au sio kweli. Nne, chakula cha mbegu huhifadhiwa kwenye dash. Kwa hiyo utaweka majibu ambayo ni sahihi. Hakika tumejifunza kwa pamoja na tumemaliza mada yetu kwa pamoja. Tuendelee kujifunza na Edukea, tunawapenda kwa pamoja. Lakini hivyo niwakumbushe, wewe mwanafunzi ujitambue kuwa ni mwanafunzi, uendelee kutafuta vitu mbalimbali vya kujifunza katika masomo yote, lakini pia mambo yote na vitu vyote na mada zote utaendelea kujifunza na kupata katika kampuni yetu au shirika letu la Edukea. Endelea kusoma na Edukea, endelea.
Purchase your tracks today.